Naam, bwana, mambo vipi? Karibu sana ELLY TECH. Hii ni channel inayoangazia makala zote za sayansi na teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Leo tunakwenda kuangalia mada ambayo inasema, je, ni kwa nini simu za Android zinahitaji RAM kubwa kuliko simu za iPhone? Au ni kwa nini 3GB ya RAM kwa simu za iPhone inafanya vizuri zaidi kuliko au kuzidi au sawasawa na simu za Android zenye RAM ya 6GB? Naam, kwanza kabisa, ni kweli kabisa, simu nyingi za Android zenye RAM ya 6GB hazifanyi vizuri kama simu za iPhone zenye RAM ya 3GB, na hii ni kwa nini? Lakini kabla tujafika huko, tuangalie kwanza kwa kifupi RAM ni nini. Nadhani wengi tunafahamu RAM ni nini, lakini tukiiweka kwa maneno mepesi na mafupi zaidi, RAM ni kifupi cha maneno Random Access Memory, yani kumbukumbu ya muda mfupi ya kufikika kwa haraka zaidi kwa vifaa vya kielektroniki kama smartphone, kompyuta, tablet na kadhalika. Pindi unapofungua application au programu fulani, zile taarifa zote au data zote za ile application zinahamishwa kutoka kwenye kumbukumbu ngumu ambayo ndio hii memory kubwa tunayoifahamu, zinaletwa kwenye kumbukumbu hii ya muda mfupi ambayo inafikika kwa haraka zaidi, ambayo ndio RAM. Na hii ili ziweze kutumika kwa haraka zaidi na kukupa wewe ile tunaita best user experience. Tufanye mfano mwepesi zaidi. Wewe una tenki la maji lipo nje. Umepata mgeni, mgeni anahitaji kutumia maji. Itakubidi wewe utoke nje na glasi ya maji ukakinge kwenye ile tanki kisha umletee, na ndio utachukua muda kidogo. Na hivyo ndivyo inaofanya simu yenye RAM ndogo au dhaifu, huwa inavuta muda zaidi kwa wewe unapokuwa umerequest application fulani ifunguliwe au program fulani ifunguliwe, itachukua muda kidogo. Kwa mfano umeuliza WhatsApp, tarudi kisha utakuletea hiyo. Ukilinganisha na mfano wetu, ndio ule muda wote ambao wewe umeenda kupata maji kule nje kuyakinga na kisha kuyaleta ndani. Lakini tuseme tunachukua ndoo, ile ndoo ndo tunaita RAM yetu. Utakwenda kukinga maji kwenye tenki, utaweka pale kwenye ndoo. Pindi mgeni wako atapohitaji yale maji, wewe tu utaenda utayachota, utampatia na itakuwa ni kwa haraka zaidi. Na hivyo ndivyo inavyofanya kazi kwa RAM kubwa au RAM kubwa. Sasa ni kwa nini simu za iPhone zina RAM ndogo lakini zina perform vizuri kuliko baadhi ya simu zenye RAM kubwa kabisa za Android? Zipo sababu nyingi, na sababu zote zinapokusanywa kwa pamoja ndio hufanya simu ya iPhone kufanya vizuri kuliko simu ya Android hata kama ina RAM kubwa kiasi gani. Sababu ya kwanza, iPhone, kampuni ya Apple inatengeneza software zake peke yake pamoja na hardware peke yake. Ni tofauti na kwa upande wa Android. Kwa upande wa Android, mfumo wenyewe wa Android unamilikiwa na kampuni tofauti. Mfumo wa Android unamilikiwa na Google. Simu inamilikiwa na kampuni tofauti, na baadhi ya hardware nyingine na software nyingine zinamilikiwa na makampuni tofauti tofauti au zimetengenezwa na makampuni tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa iPhone, kamera wametengeneza wenyewe, software wametengeneza wenyewe, na ule mfumo mzima unaoendesha hivyo vyote wametengeneza wenyewe. Kwa hiyo hata software waliotengeneza wametengeneza maalum kwa ajili ya simu hiyo tu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima ifanye kazi. Na hii ni tuseme Apple ndio kampuni ya Apple hapo nilipopiga hatua, kwa sababu hilo imegundua mapema. Kampuni nyingine zingeweza zikafanya hivyo, lakini zitachelewa sana, kwa sababu kuandaa software itahitaji maboresho fulani. Wakati unafanya yale maboresho utakuwa umeshapitwa na teknolojia nyingine huku nje, kwa sababu teknolojia inakuwa haraka sana. Vitu vingine, kuna feature nyingine nyingi zinaweza zikawa zimeshatoka, wewe bado hujaziweka kwenye software yako, kwa sababu bado kuna maboresho unaendelea kuyafanya. Kwa hiyo kwa wakati mwingine wanaona ni heri kuchukua kitu hiki ambacho tayari kimeshaandaliwa ni kizuri, kuliko kuanza mwanzo na kuanza kukurekebisha makosa yale ambayo kuna software tayari imesharekebisha hayo zamani sana. Kwa hiyo ndio maana wengi wanaona ni rahisi kuwa software zile zile na kuanza kuzitumia. Sababu nyingine ni mfumo wenyewe wa iOS na mfumo wa Android ni tofauti. Mfumo wa Android unawekeza zaidi kwa mtumiaji kuweza kutumia application nyingi kwa wakati mmoja, na hivyo kama inafika kiwango kikubwa, hivyo utapunguza ufanisi, tofauti na kwa upande wa iPhone.
Upande wa iPhone hao peke yao wanazingatia zaidi kwa unasema user experience, wana focus na application moja, application hii moja itumie RAM vizuri kabisa inavyohitaji ili iweze wewe kutoa matokeo mazuri. Hiyo ni sababu nyingine. Na sababu ya tatu ni processor. Hii inaweza ikawa ni sababu kubwa sana kwa simu nyingi za Android kutofanya kazi vizuri kama simu za iPhone, ijapokuwa hizo za Android zina RAM kubwa sana au zina specification kubwa sana, kwa sababu watu wengi kawaida huwa wanazingatia RAM, wanazingatia storage. Mtu anataka storage ya GB 128 au 256 au zaidi. Mtu anataka RAM angalau 6 GB au 8 GB au 12 au zaidi, au kulingana na yeye mapendekezo yake, lakini anasahau kuangalia upande wa processor. Unaweza ukawa na simu ina RAM ya 6 GB alafu ina processor labda tuseme processor ya Exynos 8500 labda. Processor ya Exynos ya 8500 kiuhalisia ni processor ndogo, au tuseme processor ya Snapdragon labda 68, hiyo ni processor ndogo sana, lakini hiyo hiyo yenye hiyo processor ndogo ina RAM kubwa. Alafu iPhone wao, kwa mfano iPhone X wana processor ya A11 Bionic. Hii ni processor ni daraja, tunasema ni daraja C, ni processor kubwa, japo sio, kuna daraja B afu kuna daraja A ambayo ndio kubwa kabisa. Kwa hiyo ni daraja C ina, unaweza ukaona na iPhone X unaweza ukaona ina RAM ya 3 GB, lakini kuna simu nyingine huko ina RAM ya 6 GB lakini ina processor ya kama nilivyokuambia Snapdragon labda 68. Hiyo ni processor kundi B kabisa, ni ya chini kabisa. Kwa unaweza kuona kuna utofauti. Huyu wa Snapdragon 68 anaweza akaipa simu yake RAM ya 6 GB au 8 au wakati mwingine 12, lakini ina processor ndogo sana. Kwa unaweza ukaona ina processor, ina RAM kubwa, processor ndogo, lakini simu ya iPhone ina processor kubwa, ina RAM ndogo. Kwa hiyo ina uwezo wa kutumia ile RAM yake, kwa sababu application nyingi huwa kwa wastani ni GB 3, GB 4, na hiyo ndio wastani kwa simu nyingi na kwa application nyingi, hata games kubwa kubwa zinahitaji RAM hiyo ili kuweza kurun.